Idara ya usalama katika kaunti ya Kakamega imezindua utumizi wa mtambo wa elektroniki utakaowasaidia kuwanasa wanasiasa ambao wataeneza semi za chuki miongoni mwa wapiga kura msimu huu wa kampeni na uchaguzi.
Akizungumza na wanahabari kabla ya kuanza rasmi zoezi la mbio za amani za kilomita 7 mjini Kakamega, kamishna wa kaunti hiyo John Ondego amewataka wanasiasa kueneza jumbe za amani na kutowatumia vijana kwa kuwapa mihadarati ili kuzua vurugu.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi kaunti hiyo Joseph Kigen amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia vijana kuvuruga amani, huku akiwataka kutumia fursa hiyo kueneza amani miongoni mwa wananchi.
Tumeonelea kwamba ni jukumu letu pia kuhamasisha umma ili watu waweke amani. Wenye wanapigania viti mbalimbali lazima pia wahubiri injili ya amani, na mtu yeyote ambao atapatikana ya kwamba amevuruga amani hiyo, basi sheria zifaayo zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hivyo ningependa kulaani wale ambao wangependa kuvuruga amani, wajue ya kwamba sheria iko.
Wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi, tunajua kuna mambo mengi, vijana watatumika vibaya na wengi watatumia madawa ama pombe ili kulewa kipindukia, ili wanapofanya vituko hakuna mtu na hata watakuwa na hiyo uwezo ya kuelewa ni nini wanafanya, kwa sababu atakuwa intoxicated. So naomba hawa wasitumike na wasitumie hiyo madawa na wawe sober minded na waelewe ya kwamba hii ni nchi yetu na hakuna nchi ingine ambaye tunapenda kuliko Kenya.